Sele, we Sele, naomba unisaidie.
Kizibo, nashangaa sana kumwona Kisauti pamoja na Sele hapa, na wakati wewe uliniambia Kisauti kamuua Sele. Sasa hapa hii imekaaje? Nashindwa kuelewa.
Cheupe, hapo usichokielewa ni kitu gani eh? Huu ni mchezo ambao unaendelea. Wewe umetoka kumwambia Kisauti muda si mrefu, ndani ya masaa 5 yajayo awe ameshamrudisha mume wako, na ndo kafanya hivyo ulivyomwambia. Baada ya kumrudisha tu kaamua kumtoa kule na kumleta huko ili tumuone, na ndio maana hata alivyokuwa anaongea mimi sikujibu chochote kile, niliogopa lawama, maana ningesema nijibu tu ingeonekana mimi kweli ndo muuaji, lakini ukweli ni kwamba Kisauti ndo kafanya mchezo wote huu. Alimuua mumeo kimaajabu ajabu, yani kimazingala mazingala tu, alimuhifadhi sehemu. Ndio maana imekuwa rahisi kumrudisha. Kisauti sio mtu mzuri.
Hebu kwanza, ila kweli mpaka hapa tayari nimeshapata picha kamili kwamba Kisauti ndo kamuua Sele. Sasa ngoja nimfuate huko nikamuoneshe show. Mume wangu, naomba nisamehe, lakini mimi na Kizibo hakuna chochote kile kinachoendelea. Mimi nilienda pale kwa sababu ili nifanye mpango wewe uweze kurudi, lakini hakuna chochote kile kinachoendelea. Naomba nisamehe mume wangu.
Kama unataka nikusamehe, kuna mambo inabidi uyafanye. Inabidi uungane wewe pamoja na mimi ili tukapambane na Kizibo. Muda wote ambao sikuwepo hapo nyumbani, aliyekuwa ameniweka msukule ni Kizibo, na hadi sasa hivi nisingekuwa hapa kama sio Kisauti kupambana. Kwa hiyo nahitaji wewe pamoja na mimi tuungane kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa huyo mjinga anayejiita Kizibo ambaye ameniweka msukule bila mimi kumfanyia kosa lolote. Je, upo tayari kuungana na mimi?
Kwani Kizibo ndo aliyokufanya kuwa msukule? Lakini yeye nilimuuliza na akanikatalia kabisa. Sawa, mimi nimekubaliana na wewe, nipo tayari.
Kama umekubali kuungana na mimi, nyanyuka sasa hivi tukajiandae ili tuingie vitani.
Wewe si uliona unanikomoa kunipeleka Zanzibar? Haya, kilichokukuta kabla ya mechi kuisha unadai kurudi, na wakati mwenyewe umechagua ule uwanja. Ila haijaisha mpaka ishe. Yaani nitahakikisha msimu huu hautoboi. Tutakutana hapo Lupaso, Benjamin Mkapa panaitwa. Atoki mtu. Labda nikwambie tu, na wewe kwa msimu huu kuhusu kunifunga mimi sahau. Nina hamu na wewe, ninakutafuta kwa udi na uvumba. Umeponea hivi tu. Umshukuru refari kule, kakuokoa sana. Mbona alikuwa beki siku ile? Nyinyi mmesajili beki pale, amini hilo.
Unanishangaa au nifahamu, si ndio?
Kaka Sele pamoja na shemeji Cheupe, nimewaita hapa, kuna jambo nataka niwashauri. Mimi nafahamu kwamba kaka Sele wewe bado ni mshirikina, na shemeji Cheupe najua kwamba wewe ni mshirikina toka muda mrefu sana. Ni muda sasa wa nyinyi kuachana na ushirikina. Nadhani hiyo ndio itakuwa njia sahihi ya nyinyi kuwa salama.
Kuhusu swala la ushirikina, kiukweli sasa hivi mimi sio mshirikina, japokuwa mwanzoni nilikuwa mshirikina. Na hata hili jambo siku ya kwanza kabisa nimezungumza na wewe, nikakwambia nimeamua kuachana na masuala yote ya kishirikina. Na pia mke wangu nimekaa na kuzungumza naye, naye pia akanieleza hivyo hivyo kwamba ushirikina na sisi basi. Kwa mpaka sasa hivi sisi tuna maisha yetu mengine, masuala ya uchawi tumeshaacha. Labda kama una jambo jingine unaweza kuongea, lakini kuhusu la ushirikina sasa hivi hatuhusiki kabisa na masuala ya kichawi.
Ni macho yangu ama Mwadawa? Wewe si nimekugeuza kabisa kuwa nyoka. Umewezaje kurudi hapa? Na ni nani aliyokubadilisha kurudi kwenye hali yako ya kawaida?
Sio macho yako hayo, nahisi ni masikio yako. Nisikilize nikwambie. Uliniona kibonde cha Magwira, si ndio? Sasa ninakuonesha kuwa na mimi nina nguvu kuliko wewe. Na hivi nilivyo, nimejirudisha mimi mwenyewe. Na nimekuja kukupa taarifa kuwa na kaburi naliandaa, likishaisha nakuja kukuchukua na kwenda kukuzika. Zako zimekwisha. Mpuuzi mmoja wewe.
Haiwezekani. Hapa kutoka kuna mchezo unaendelea. Mwadawa hawezi kuwa na nguvu kunizidi mimi. Ninamjua vizuri nje ndani. Huyu atakuwa ni mpinzani wangu Kisauti. Kamtoa kwenye lile umbile. Mwenyewe hawezi kujitoa, uhakika huo nao. Sasa Kisauti kauchambia moto. Kachochea kuni jikoni. Hii vita inaendelea. Siwezi kunyamaza kwenye hili.
Waswahili wanasema ashakum maneno sio matusi. Unajua mjinga ni mjinga tu, kutokana na yeye ambavyo ataamua kuwa. Sasa mimi sitaki nyinyi muendelee kuwa wajinga, kwa sababu mnajitambua na mna akili zenu timamu. Kama kweli mnachosema ni sahihi, ingieni ndani, chukueni huo uchawi, leteni hapa tuchome moto.
Kisauti, kuna jambo nilikuwa sijakwambia. Vifaa vyetu vyote vya kazi ya ushirikina, mimi pamoja na mke wangu tumevikusanya pamoja tukavichoma moto. Yaani siku nimerudi, siku ile ambayo umenisaidia na kurudi nyumbani, cha kwanza nilichokifanya ni hicho. Nilivikusanya vyote nikavipiga kiberiti. Kwa sasa hivi hatuna kifaa chochote kile kinachohusiana na masuala ya kishirikina.
Kweli kabisa shemeji, hakuna chochote kile kinachoendelea. Hivi hapo unavyoona tuko wasafi kabisa, na mume wangu alivyorudi tu ndio maana akaamua kuvichoma vyote moto.
Ah, sawa.
Kizibo, siwezi kukaa kimya kwa ulichonifanyia. Siwezi kuvumilia. Umenibeba mimi na kuniweka msukule bila kosa lolote, sijakukosea chochote. Ukaona haitoshi, ukamchukua mke wangu kuja kuishi naye nyumbani kwako. Hili sitalifumbia macho. Nimekuja kukupa taarifa, lazima nikufanye kitu kibaya. Utakufa kwa maumivu makubwa sana Kizibo. Haki ya Mungu na kuhakikishia, lazima nikufanyie jambo baya.
Haya kweli ni maajabu. Panya kumtishia amani paka. Hivi wewe unapata wapi ujasiri wa kuja kunipigia kelele nyumbani kwangu? Hauogopi? Umenisahau kabisa. Kama niliweza kukuchukua na kukufanya msukule, sishindi kufanya jambo lolote lile kwako. Kitu ambacho ukijui wewe pamoja na hiyo familia yako wote mko hapa. Ninawapelekesha nitakavyo. Mabalaa yote yanayotokea kwenye familia yako, mimi ndo mhusika mkuu. Si unataka ubaya na mimi? Nakukaribisha.
Kizibo, sishindwi kukufanya chochote kwa muda huu, lakini sio muda mwafaka. Sijapanga kufanya sasa hivi. Subiri, muda wako utafika. Hapa nimekuja kukupa onyo na kukupa taarifa kwamba nakuja kukuangamiza, na nitakuangamiza mdogo mdogo. Utapata maumivu kidogo kidogo. Na kwa taarifa yako, huna chochote cha kunifanya.
Ah. Siku zote mdomo ndo unaponza kichwa. Sasa ngoja nikuonyeshe upande wangu wa pili.